Ufunguzi wa tawi hili ni ishara ya maendeleo ya uwekezaji katika sekta ya kifedha ambayo imedhamiriwa kupandisha uwezo wa sekta ya fedha hapa mkoani Morogoro. Hii ni fursa muhimu kwa wananchi wa Morogoro kuongeza uwezo wao wa kupata mitaji kwa ajili ya shughuli zao, na sasa PBZ iko kwenye mikono yenu. Kuanzishwa kwa tawi hili la benki ya watu wa Zanzibar hapa Morogoro pia kuna manufaa makubwa, ikiwemo yale ya jumla ya kutoa huduma za kibenki, lakini pia kuna kuchangia upatikanaji wa ajira wa vijana na kuchochea shughuli za uchumi katika eneo mbalimbali. Huu ni uwekezaji mkubwa, na hivyo jukumu letu sote kuhakikisha kwamba fursa hizi zinatumika ipasavyo na kuleta manufaa kwa kila mmoja wetu. Ufunguzi wa tawi hili la benki ya watu wa Zanzibar almaarufu PBZ hapa Morogoro ni miongoni mwa vichocheo vya maendeleo ya kiuchumi katika kuwahudumia wananchi ambao ni sisi tulioko hapa. Hii benki yetu ni ishara ya dhamira njema ya serikali ya awamu ya sita katika kudumisha muungano wa Tanzania kwa kuifanya benki ya watu wa Zanzibar nayo pia ifanye kazi pia Tanzania bara. Nitumie nafasi hii kuwapongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sera zao mzuri za fedha na uchumi hapa nchini. Sera wanazoendelea kuzisimamia ndio msingi hasa wa ukuaji wa sekta ya ufedha, hususan kwenye swala la kuleta suluhisho la huduma za kifedha kwa wananchi. Wakati wote tumeshuhudia mabadiliko haya yakishamiri kote mpaka kwenye ngazi za vijiji na vitongoji, lakini kubwa ni kwamba tumesogeza huduma kupitia taasisi za fedha na kurahisisha namna ya kufikia huduma hiyo kwa njia ya mitandao na vinginevyo. Ndugu wananchi, leo hii ni siku muhimu sana kwa sababu tunaendeleza dhamira ya viongozi wetu hawa wakuu wawili na katika kuleta maendeleo ya haraka kwa Watanzania kupitia uwekezaji mkubwa wa wananchi kiuchumi.